My love. Umeamkaje mume wangu?
Nimeamka salama kabisa. Hofu kwako.
Mimi niko salama kama unavyoniona. Nimesha kuandalia chai yako na maji pia ya kuoga. Kwa naomba uende ukaoge, alafu tuje mezani kula.
Okay, sawa. Naona hata muda umeenda sasa hivi. Na nahitaji kufika mapema sana kazini. Kwa hiyo naomba nikaoge kwanza.
Haya baby.
Okay. Wewe mwanamke, hiyo chai bado tu?
Penzi, liweke wazi kwamba wewe uniachi. Penzi, liweke wazi kwamba wewe huko na mimi.
Asante.
I don't care and I don't like vile unanisema na feel it bad, I feel it bad, I feel it bad. I don't care and I don't like vile unanisema na feel it bad, I feel it bad, I feel it bad. Baby, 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 usiende mbali na mimi.
Mikono yako ibarikiwe sana leo.
Amina kipenzi. Unajua nini kipenzi? Yaani chai leo imeungwa na viungo tofauti tofauti. Na sikutegemea kama ungeipenda hivi.
Oh, kumbe ndio maana kila nikinywa nasikia ladha tofauti tofauti. Aisee, nimeipenda sana sana.
Usijali kipenzi. Itakuwa kila siku nakutengenezea chai kama hii hivi hivi. Na unajua nini? Alafu unajua hata vitafunwa vya Mama Mele leo ni babu kubwa.
Ya kabisa. Na imekuwa ni siku njema sana leo kwa sababu kila kitu kimekuwa kama dhahabu. Unajua nini Dina? Kuna jambo huwa linanitatiza sana. Yaani nafikiri leo ni siku nzuri sana mimi kuongea na wewe hicho kitu.
Kitu gani hicho mume wangu? Niambie.
Okay. Unajua, nadhani unafahamu kazi ambayo mimi naifanya.
Ndio naifahamu. Umepandishwa cheo nini?
Hapana. Sio kama unavyofikiria wewe. Iko hivi. Nimefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini sijapata mafanikio. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kipato ni kidogo. So huwa nafikiria kama mtoto akija, Dina, hauoni kama tutakuwa na mazingira magumu sana?
Unajaribu kusema nini Ndea? Au nimekuelewa vibaya?
Hapana. Sio kama umenielewa vibaya, ila nilikuwa najaribu kusema kwamba mimi sidhani kama tunaweza tukampa mtoto wetu malezi kwa sasa. Ndio maana nataka utoe hiyo mimba. Alafu tutakapokaa vizuri, mambo yakienda sawa, tutapata mtoto Dina.
Hivi unakisikia unachokisema kweli Ndea? Angalia, siku yetu tumeanza vizuri sana, lakini naona hutaki iishe vizuri. Kiufupi, hakuna mimba nitakayoitoa hapa.
Sasa Dina, hivi ni kipi kibaya ambacho mimi nimefanya?
Kwa hiyo wewe huoni ubaya ulioongea. Ina maana wewe na usomi wote huu ulionao, hujui madhara ya kutoa mimba?
Nisikilize Dina. Naona hautaki mazungumzo ya amani, si ndio? Basi sawa, wacha twende hivyo hivyo unavyotaka wewe. Kama unataka kuwa na mahusiano na mimi au kama unataka kuendelea kuishi humu ndani, basi utake usitake, hiyo mimba utaitoa. Kwa sababu hata hapo mwanzo hatukukubaliana mimi na wewe. Sasa huoni kama umefanya kitu ambacho ulikuwa hujui unafanya nini?
Hivi sikiliza, hakuna mimba nitakayoitoa. Na unajua nitakufanya nini?
Kwa hiyo unanitisha. Eh? Okay, basi nionyeshe hicho ambacho unajivunia.
Sina cha kuonesha ninachojivunia. Ila unajua nitakuonesha nini? Nitakupa fundisho ambalo litakuwa kwako wewe na wanaume wenzio wenye tabia kama yako. Na nitaenda hadi ustawi wa jamii. Subiri uone kitakachotokea.
Kwa nini? Mbona linatoka hili linaingia hili? E Mungu, naomba unisaidie mja wako. Hebu niepushie haya mazonge ambayo yanaendelea.
Penzi niweke wazi kwamba wewe huniachi, huniachi, huniachi. Penzi uniweke wazi kwamba wewe huko na mimi. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad.
Feel bad, I feel bad. I don't care and I don't like. Bila unanisema na feel bad. I feel bad, I feel bad. Baby, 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 usiende.